Mmeona nyinyi wenyewe namna maendeleo ambavyo yanavyosuasua kwenye maeneo ambayo msiposimama imara. Niwaombe, jitokezeni kwanza kupiga kura kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ndio unatupelekea kuunda serikali iliyo imara, ndio mnatupa nguvu sisi wabunge. Chagueni viongozi waadilifu. Jitokezeni kupiga kura, lakini mchague viongozi waadilifu. Lakini pia mjitokeze kugombea, wakina mama, vijana. Mimi nimekuwa nikitia hamasa ndani ya chama changu, jitokezeni pia ili tupate watu wazuri ambao tutakwenda kwa wananchi. Tukija kama hivi tunawauza vizuri. Wito wangu kwa viongozi wa chama, nimekuwa nikiwaambia watuletee watu waadilifu, ili nikiwa nawauza, nikiwa nawaombea kura, mwananchi asiniambie huyo nayemuuza huyo ana shida. Panyako oye! Sitaki nikiwa baadaye namwombea mtu kura naambiwa huyu unayemuuza mheshimiwa mbunge ana hela yetu ameshikilia, au ana hela yetu amekula, au sio mwadilifu. Panyako oye! Songa Mbele oye! Si ndio ukweli jamani? Kwa sababu nataka nikija kumuuza mtu na nyinyi msiniangushe, msinikatalie, kwa sababu mnajua kitu kilichofanyika. Kwa hiyo na mimi wito wangu, naamini viongozi ni watu wazuri, watafanya kazi vizuri, watuletee mtu ambaye, watu ambao tunaamini tukija kuwauza kwenu ndugu zangu hakutakuwa na mashaka juu ya hilo. Lakini la pili, yapo mambo mlioniomba hapa na tumeyafanya kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe ndugu zangu, watu wa Panyako, watu wa Songa Mbele, watu wa Goribe, tulipe wema kwa wema. Tulipe nini ndugu zangu? Tulipe wema. Mliniomba barabara moja hapo ya kuwaunganisha watu wa Panyako na watu wa Nyamusi, na mkawa mnalia kuhusiana na daraja pale, mlikuwa hampitiki, si ndio? Tumekamilisha na mnaona mkeka unavyopita hapo. Tumekamilisha hatujakamilisha? Nataka nisikie, tumekamilisha bado? Ni kazi ya Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kazi yangu ni kuwaombea. Mliniomba hapa na nikawaahidi wakati ule nakuja, barabara inayowatoa inayowaunganisha Panyako na Rwanda Simbili. Tumekamilisha hatujakamilisha? Si mnaiona ndugu zangu? Si ndio? Hizi barabara mbili kwenye miundombinu ya barabara ndio ambayo mlikuwa mnaniomba na ndio ilikuwa ahadi yangu. Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana, tumekamilisha hapa. Ukienda kule Nyamusi, watu wa Mariwa kule upande wa pili, mwaka jana nilipofanya ziara waliniomba kupata kivuko cha kuwaunganisha Mariwa na Nyamusi. Wanasema miaka 40, miaka nenda rudi, wamekuwa wakiomba hii. Rais wetu na mbunge, nikaenda nikalisemea, Mama Samia ameliona, amepeleka fedha pale, wamejengewa kivuko na wanapita bila hofu. Panyako oye! Limefanyika kwenye kata hii ya Goribe. Kata hii ya Goribe mliniomba watu watatu kama mko hapa kupata shule ya sekondari ili watoto wasisafiri kuja hapo wapi? Goribe sekondari. Tumeanza, mimi ndo mwanzilishi wa pale, nikawapa fedha mara ya kwanza, nikawapa mara ya pili mfuko wa jimbo. Juzi nimewapa mifuko 100 wadau wa maendeleo, viongozi wa staff wakaja wakatuunga mkono sisi viongozi, wakatengeneza harambee pale, wakachangisha, shule inaendelea kujengwa. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Goribe oye! Na mengine mengi ambayo tumeyafanya. Mimi niwaombe ndugu zangu wananchi, mwakani wema ulipo kwa wema. Takapokuja kuomba kura za Mama Samia msituangushe. Tunaelewana vizuri? Nimesikia wengi wamesema hapa Jafari, Jafari. Haya yanafanywa na rais wa nchi. Mimi bila yule mama sina fedha. Takapokuja kumuombea kura, na nyinyi mkumbuke mazuri yaliyofanywa ambayo mmekuwa mkiyaomba kwa miaka nenda rudi. Kwa kuwa ameyafanya Mheshimiwa Rais na ameyafanya kwa upendo mkubwa, basi kinachotakiwa ni nyinyi kumlipa kwa kura ili angalau aendelee kuyafanya na mengine na mengine. Mmeomba maji hapa, ninaamini kabla sijaja mwakani kuomba kura mtakuwa na maji yanatoka safi na salama. Mmeomba umeme, yawezekana kabla sijaja na lenyewe nitakuwa nimekamilisha hapa kwenu. Nyinyi kila mnachoniomba mimi naenda kukitekeleza. Na nyinyi naomba nikija kuwaomba kura msirudi nyuma. Si ndio? Hebu pigeni makofi nione, mbona wengine hawapigi? Hey, kuna mzee mmoja amesema zama za siasa za zamani zilishapitwa. Na wengine wapo wengi wanajaribu kupotosha kwamba mbunge akisema hivi anamaanisha wale wastaafu hawajafanya kazi. Si kweli. Msiniwekee maneno mdomoni.
Mimi najisemea kwa miaka yangu mitatu nimeshughulika na nini, si ndio ndugu zangu? Miaka yangu mitatu na mama yangu Samia nimepambana na nini? Ndicho nachopambana nacho. Ukiniambia niseme walichofanya wastaafu, nitasema. Huo utakuwa ni mkutano mwingine sasa ambao nitatakiwa niwe na muda nikae niseme kwa miaka 10 kimefanyika nini. Lakini sasa hivi nasema niliyoyafanya mimi ili nikija kuwaombea kura Mheshimiwa Rais mnipe, si ndio maana yake? Wakina mama we. Maana wengi huko wamekuwa wakisema mbona mbunge wanasema unaona mbunge hatuseme. Hapana. Mimi nawapenda sana wastaafu, sina hofu na sina ugomvi nao. Kwa sasa kwa kuwa tunatekeleza ilani ya chama, nikiwa mimi ni mbunge na Rais Dr. Samia, lazima nimsemee rais wangu, lazima niseme rais alichofanya, lakini na mimi lazima nijisemee kama mbunge kwamba waliniomba hawa na nimefanya hiki. Kikubwa ni kuendelea kushirikiana kwa ujumla wake ili tusukume gurudumu la maendeleo kwa wananchi wa Rorya.